Karibu sana Mtanzania kwenye episode nyingine tena, tunakutana na kuzungumza na baadhi ya vijana pia ambao tunawaona moja kwa moja kule alikoanzia na mpaka sasa hivi alikofikia sio tofauti, yani kuna utofauti mkubwa, sio kama zamani. Na leo pia tupata nafasi ya kuweza kukutana na mwanadada ambaye anaendesha gari la ndoto yake. Mwaka huu hapa 2025 aliweza kujizawadia gari aina ya Mazda ambayo pia ni kwamba si chini ya milioni 35 katika upande wa kununua kwa hapa Tanzania. Ni hatua kubwa sana ambayo ameweza kuipiga, na leo tupata nafasi ya kuweza kukaa naye hapa Dodoma TV, Dodoma FM Radio ambayo unaisikiliza, na utafahamu mengi sana ambayo yanamhusu, lakini pia na yale aliyoweza kuyapitia katika harakati zake. Vijana ni mfano wa kwa vijana wenzao, kwa ni mara chache sana ni kwamba tunapata stori zao, lakini ukiona kuna mmoja na hatua ambayo amepiga, basi ni kwamba ni rahisi pia kuinspire wengine na kufika sehemu, au sio? Mimi naitwa BNG Mr. Kiru Benediction Ngelangela na niko na Bishosti mrembo. Kwanza kamfika ndani, hali yao imebadilika kidogo, ananukia hii perfume, sijui imetoka wapi. Ni ndo zile ambazo mnaagiza eh?
Jamani.
Eh?
Hapana, ya kawaida tu.
Hii ya kawaida tu, au sio?
Mm.
Asili yako ni mpole hivyo
Sasa sijui kwa sababu hujanizoea ila ndo nilivyo.
ndivyo ulivyo.
Mm.
Kumbe ni kapole au mpole.
Sijajua sasa wewe unaonaje?
Unajua, mimi naona nimeshangazwa kukutana na mtu mpole.
Mm. Mm.
Yeah, ndio ipo hivyo.
Basi ndo nipo hivyo. Mm.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Happiness Mgani.
Happiness Mgani.
Mgani. Mm.
Asili yako ni wapi?
Ni mwenyeji wa Songea ila mimi ni Mbena.
Wewe ni Mbena. Okay, ila mwenyeji wa Songea.
Ni mwenyeji wa Songea.
Okay.
Mm.
Mimi asili ni Songea ila Mbena Muhe. Vyovyote kikubwa ni kwamba tunapumua, si ndio?
Kwa kweli.
Yeah.
Mm.
Hongera sana. So Dodoma ulikujaje kujaje?
Dodoma nilikuja kusoma.
Okay.
Nilikuja kusoma. Nilikuwa chuo, nikaanzisha biashara huko pia. Mm.
Tangu ukiwa chuoni.
Ya, toka niko chuo.
Mwaka gani umetua Dodoma kwa mara ya kwanza?
Dodoma nilikuja 2020.
2020 ndio umeingia Dodoma.
Mm. Mm.
Na ukamaliza ama
Ya, nilimaliza 2023.
chuo 2023.
Mm.
Baada ya hapo ukasema siendelei tena, sirudi nyumbani.
Amna, nilianza biashara nikiwa bado chuo, nilikuwa nafanya online.
Okay.
Mm.
So biashara ndio isababisha wewe usirudi kwenu huko.
Nikanogewa.
Ukanogea. Abo Songea hiyo sasa.
Ilibidi nirudi baada ya kumaliza chuo.
Ulienda tu mara moja lakini ukarudi tena kuendeleza biashara zako.
Ndio. Mm.
Mambo yanaenda lakini.
Mungu anasaidia hivyo.
Karibu sana.
Asante sana.
Au tutazungumza mengi sana kumuhusu, lakini pia yale yenye muhimu zaidi ni kwamba pia tutaweza kuyafahamu bidada huyu ambaye anaitwa Happy, ambao watu wengi wanaimuita Happy Kifesi.
Mm.
Lilitoka wapi?
Happy Kifesi nilipata kipindi niko sekondari. Hilo jina la Kifesi.
Ni sura yako ndio iliwavutia watu kwa sababu imekaa kitotototo kwamba kama cute fulani hivi.
Hapana, nilipokuwa shule kuna watu walikuwa wanasema kuna mwanafunzi mmoja amemaliza anafanana na wewe, alikuwa anaitwa Kifesi, kwa hiyo wengi wakawa wananiita hivyo.
So ni jina ambalo kuja ukalipitisha.
Nikapitisha kwa sababu watu walikuwa wamelichagua.
Yeah.
Mm.
Wewe ni mmoja kati ya vijana wachache ambao hawajawahi kuajiriwa.
Yeah, sijawahi kabisa kuajiriwa.
So elimu yako ni kama umeitupa ama inakusaidia sasa hivi?
Elimu inanisaidia pia katika biashara yangu.
Yeah. Chuo gani umesoma hapa Dodoma?
Mm. Nimesoma LGTI Omboro.
Hombolo. Kwa nini umecheka baada ya kusema Hombolo?
Nimekumbuka mbali.
Unakumbuka mbaya. So ulikuwa unatoroka Hombolo unakuja ku have fun Dodoma mjini.
Mm. Kwa sababu biashara nilikuwa nafanya online. Kwa hiyo nilikuwa na siku labda kwa mfano Ijumaa masomo yameisha, basi nitakuja Dodoma mjini, labda nimeagiza mzigo, nitakuja, nitapokea mzigo wangu, then nitarudi tena Omboro. Mm.
Kwa kumbe hiki ambacho kinaonekana kwako sio picha ambayo imetokea tu bing boom. Ni process ambayo ilianza tangu huko Hombolo.
Mm. Yeah, toka niko chuo.
Na umeanza kufanya online.
Yeah, nilianza online.
Okay. Na baadaye ulipomaliza chuo ndo ukahamia Dodoma mjini.
Yeah, baada ya kumaliza chuo nikahamia Dodoma mjini.
Okay. Wazazi wakupigia simu kama bado umeshamaliza chuo bana tafuta kazi ama ulikuwa unawajibu nini hapo katikati?
Mzazi wangu aliona kwa kweli, maana nilifika mwaka wa pili. Mzazi wangu mwenyewe akawa anaona vile muda mwingine namsaidia hela za matumizi nini hivyo. Kanaona oh, biashara kumbe ni nzuri. Kwa hiyo kama umeamua mwenyewe umeshamaliza chuo, basi ni vizuri ujiendeleze.
Mm.
Okay, kwa mama ameanza kula matunda wewe bado hujamaliza chuo.
Ya, bado niko chuo.
Hiyo ni kubwa sana. Ni kubwa sana na ni kitu cha kipekee. Kwako wewe ni kwamba ulipanga siku moja kuja kuwa mfanyabiashara ama ni wewe tu mwenyewe ni kwamba imetokea baada ya kuweza kuona kwamba una shida nyingi unabidi uzisolve?
Kwa kweli. Nilikuwa napenda biashara sana sana hivyo kwa chuo. Nilikuwa napenda sana biashara, kupamba pamba labda nyumba nini, nilikuwa napenda. Kwa hiyo nilikuwa nikipamba labda unakuta chumba changu, nilikuwa tu na single room. Unakuta mtu anapenda, umepamba vizuri hivyo, umetandika vizuri hivyo. Nikaanza kuuza. Nikaona mbona kama nawashawishi watu wengi, ngoja nijaribu labda nianze kuuza mashuka. Nione ikatoka. Ndio hivyo biashara ikaanza, basi ikawa tamu, nikaendelea nazo.
Ikawa tamu. Ukawa unapata faida.
Ya, faida ni nzuri kwa kweli.
Biashara yako ya kwanza ilikuwa ni nini?
Ilikuwa ni mashuka.
Kuuza mashuka.
Nilikuwa nauza mashuka, nimeuza chupi, nimeuza heleni, nimeuza vitu kama hivyo.
Okay. Mpaka sasa hivi tunakuita ni CEO au sio? Noma.
Eh,
Uliwahi kukopa kwa ajili ya kuweza kuweka katika mtaji wako?
hapana. Kitu ambacho mimi kimenisaidia sana sana ni magrupu ya michezo. Nilivyokuwa chuo nilikuwa sina mtaji kusema kweli. Nilikuwa na hela ndogo sana. Ila nilianzisha mchezo. Yaani kwamba labda siku fulani labda Jumamosi, grupu labda la watu 10 wanatoa hela, labda tuseme 12,000 kwa watu 10 120,000. Then nikishakusanya hela zao, mtu wa kwanza labda nampa mzigo wa 120,000 anachagua. Kwa hiyo zile hela ndio zilikuwa zinanisaidia mimi kwa ajili ya nini? Kama mtaji. Kwa hiyo nikiwafuatia vitu kwa bei ya jumla, mimi napata faida, nabaki na faida, wenyewe nimewapa nani. Kwa hiyo sikuwa na mtaji kabisa.
Ulikuwa na mtaji kabisa.
Sikuwa na
Ila umetumia pesa za watu kupata pesa. Akili uliitoa wapi?
yeah. Niliwaza kwa sababu unajua ukiwa nyumbani yale maisha umelelewa na mama, labda unaona mtu ana vikoba, sijui michezo michezo. Kwa hiyo nikapata idea kutoka huko kwa wazazi. Nikasema ngoja labda na mimi nijaribu hivi, mbona hichi kitu kinawezekana? Maana sina mtaji nifanyeje? Kwa hiyo nikawa nimekusanya watu, nimeposti tu tangazo langu. Kwa kweli TikTok nilipata wateja wengi sana. Kwa hiyo nilikuwa na magrupu, unakuta kila wiki natengeneza magrupu mawili au matatu. Kwa hiyo 12,000 kwa watu 10 120,000 grupu moja. Magrupu au mawili matatu unapata hela nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo unachukua mtaji, faida unabaki nayo.
Ubaki na yeah.
Ndio unakuzia biashara. Hiyo sasa unachukua labda mzigo wa mashuka unauza kwa keshi.
Yeah.
Yeah.
Kwa sisi ambao tumetokea huko kusini, Iringa, Mbeya, wapi, mara nyingi watu wanawaza kwamba nikimaliza shule sio mkoa mwingine yoyote ni kwenda Dar es Salaam.
Mm. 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 Mm.
Kwa nini wewe kuamua kwenda kupigania vita yako huko?
Mm. Mi naamini maisha ni sehemu yoyote. Mhm. Kwa hiyo kwa kuwa nilianzia huku, nilisoma huku na niliona kuna haja gani ya kwenda sehemu nyingine. Wakati napata wateja mikoa tofauti tofauti, pia Wadaa nawapata pia, wa Mbeya nawapata, hakukuwa na sababu ya mimi kuhama. Nikaona Dodoma ni sawa kwa sababu ndo nimeanza nako, kwa hiyo niendelee nako.
Baada ya kufungua duka lako ukaacha kabisa kupanda juu ya meza
Eti kupanda juu. Ah, jamani, juu ya meza wapi? Nyumbani au ni wapi?
au kanisani ama wapi?
Yeah. Yeah, no, mchezo juu ya meza. Au kuweka umeme.
Kwenye mabaa mbalimbali.
Ah, hapana.
Kwa sababu zamani ulikuwa unaonekana sana.
Mm, mm,
Wakati nafanya research kwamba nitakuja na yeye kwenye interview, baadhi ya watu pia wananiambia hivyo kwamba bana, zamani huyu alikuwa outing ni daily.
mm, mm, ah. Ya, nilivyokuwa ujue ukiwa na biashara ya online sawa, unapata muda mwingi, yani ukiwa kama winga, unapata muda mwingi sana wa kuenjoy tofauti ukiwa na ofisi. Ukiwa na ofisi, unakuwa unabanwa mno. Inabidi uende ofisini, labda upige picha bidhaa, upromote, ufanye nini, uposti, huku uwahudumia wateja nini. Kwa hiyo production zinakuwa nyingi. Unakuta weekend, muda wa kutoka nao hamna, unakuwa umechoka, lazima ukapumzike. Ila nilivyokuwa winga, uongo mbaya, nilikuwa natoka mara nyingi sana weekend. Nilikuwa natoka na napenda kutoka. Kwa hiyo nilikuwa natoka, ila sasa nimepunguza sana kwa sababu muda hauniruhusu.
No, no, no.
Yaani unakuta mambo mengi yanabana.
Yeah, for real.
Yeah,
Yeah. So Winga ndo alikupatia mtaji wa kufungua ya ofisi yako.
ndio.
Okay, congratulations.
Mm.
Na Winga ulikuwa unaingiza hela.
Nashukuru.
Tumeona hivi karibuni mjadala ulikuwa mkubwa kusema kwamba mawinga wanaingiza fedha nyingi, mamilioni ya fedha kwa mwezi.
Mm.
Na pia hizo ulikuwa unazipata hizo?
Ah, mamilioni. Mm. Amna bana, mamilioni tena.
Tulidanganywa.
Mlidanganywa. Ila sijajua labda kwa biashara za watu wengine.
Mm.
Mm.
Okay.
Pesa yako kubwa ya kwanza kuishika ilikuwa shilingi ngapi? Ukasema yani benki na kiasi hichi ama ghetto na kiasi hichi. Yaani ukasema hii kweli hapa kazi ninayoifanya ni kubwa.
Okay, nilivyokuwa chuo nilikuwa naweka pesa zile faida nini, nakuta zingine nachukua mtaji, zingine naweka kwenye akaunti. Kwa kabla ya kumaliza chuo nilikuwa najikuta na milioni kama 9 hivi. Yeah. Kama milioni 9 nikawaza, wateja wananisumbua sana. Ofisi yako iko sehemu gani? Ofisi iko sehemu gani? Vipi nikimaliza chuo sasa itakuwaje? Kwa ndio hivyo nikawa najidunduliza ili nifungue biashara.
Kwa ulijidunduliza kwa milioni 9. Unamaliza chuo mfukoni na milioni 9. Umeona kuna wengine wanamaliza chuo wana mimba, kama sio mimba stress.
Yeah, nilikuwa na milioni 9.
Ila hongera sana. Nidhamu hiyo ya fedha ya kuweza kudunduliza mpaka inafika milioni 9.
Nashukuru.
Ni kwamba uliipata wapi?
Unajua ukiwa na malengo na uthubutu wa kile kitu ambacho unakihitaji, lazima ufanye uwe na nidhamu ya pesa. Lazima. Kwa hiyo ukiwa na malengo lazima uwe na nidhamu ya pesa. Ila usipokuwa na malengo, unaona hela unaweza ukaitumia tu jinsi unavyotaka.
Yeah.
Yeah.
Story mtaani zinasema duka lako la kwanza ni sponsor alitoa fedha akakupangishia pale. Ni kweli?
Yuko wapi jamani, ajitokeze. Ajitokeze tumuone. Ajitokeze tumuone. Maana ofisi yangu ya kwanza kwa kweli ilikuwa ni ndogo sana kiasi kwamba hata mtandaoni kidogo nilikuwa na kajina jina kakubwa, mtu labda anatoka mkoani anasema hivi nakuja kutembelea ofisini kwako. Akishafika anashangaa, hey, ofisi ndio hii. Yaani ilikuwa ni ndogo ndogo sana.
Unachukulia kama tapeli hivi muda mwingine.
Wanakuona hey, huyu kweli yuko serious. Kwa hiyo ofisi ilikuwa ni ndogo. Dodoma sehemu bei kubwa sana. Kwa ofisi yangu ilikuwa ni ndogo. Na kama angekuwa ni sponsor amenisaidia basi ofisi ingekuwa kubwa sana. Mungu wangu.
Ila ni pesa.
Nisingekuwa na ofisi kama ile.
Ni pesa yako mwenyewe.
Ni pesa yangu kabisa halali.
Haujawahi kuenjoy pesa ya mwanaume, unajitafutia mwenyewe.
Mimi napenda kujitafutia mwenyewe kwa kweli. Hata kama nakuwa na mwanaume basi ananichangia chochote kidogo, nashukuru. Ila napenda sana pesa kujifanyia kitu mwenyewe.
Okay. Wakati nasoma comment siku ambayo umeposti gari, kama sio gari yako ya kwanza ile, nafikiri ni hii ya sasa hivi. Ni kwamba comment chini zikasema watu wengi walikuwa wanakuja na wengine na maana tofauti, watu wakikuposti, madanga wameshafanya kazi yao. Yaani watu wanahusisha mafanikio ya mtoto wa kike na madanga. Ulikutana nazo hizi na unazihandle vipi?
Mimi nachukulia kawaida kwa sababu binadamu wameumbiwa kuongea, sawa? Unakuta mwingine hakujui lakini anaona labda binti mdogo na mafanikio makubwa, lazima tu waongee tofauti. Kwa hiyo lakini wewe ukweli unaujua mwenyewe, na kuna watu ambao walikuwa wananifuatilia toka niko chuo. Napo kwenye comment walifika pia wakajibu. Kwa hiyo ni kawaida. Ukiwa mpambanaji lazima ukubali na changamoto yote ambayo unakutana nayo na ukabiliana nayo.
Unaonga wanaume?
Kuonga wanaume kivipi?
Auongwi? Unaonga.
Naonga wanaume? Wanaume gani jamani? Amna, hapana. Mimi ni binti ambaye nimelelewa katika maisha mazingira magumu magumu kidogo. Mzazi wangu kanilea kwa shida. Maana naishi na mama tu, sina baba. Kwa hiyo najua uchungu wa kutafuta hela. Ehe, yaani najua na najua kusimamia sana. Kwenye kuhusu kuonga.
Tukutoe.
Nitoe jamani. Hela ni ngumu sana.
Unazungumzia? Yeah.
Hapana.
Unazungumzia issue ya kuishi maisha ya tabu. Ni familia namna gani ambayo umetoka nayo?
Unajua kuna mazingira ambayo labda umelelewa na single mother, eh? Unakuta labda mzazi anapitia changamoto nyingi, tafuta pesa kwa shida, hivyo mpaka usome fanye nini? Yeah. Kwa hiyo biashara nyingi. Tofauti na hapo nishai kufanya nyumbani, nishai kuuza ice cream, nini nini, liada sijui timia labda nini. Kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo najua uchungu wa hela sana.
Kuna muda mama yako alikuwa anakosa pesa ya kukulipia wewe ada.
Yeah, anauzaje vitu vya ndani mradi nisome. Hivyo.
Sasa hivi yuko proud kwa kiasi gani mama?
Ah, sana. Mamangu anajivunia sana mimi. Mtoto wa kwanza namsaidia, hivyo tunasaidiana.
Yeah.
Yeah.
Ni story gani ambayo ya nyumbani ukiikumbuka inaweza kukutoa machozi?
Naomba basi kwa leo nisiongelee hiyo.
Kwa ufupi tu.
Hapana.
Kidogo.
Hapana. Hapana.
Inamhusu nani? Inamhusu nani?
Mamangu.
Mama yako. Ni mwanamke wa namna gani?
Mamangu ni mpambanaji sana. Ni mtu anajitoa sana kwa watu, mwenye huruma, mwenye Before sijafanya kitu chochote lazima niwasiliane na mamangu, nimwambie kuna moja mbili tatu, je, unanishaurije? Ananiambia mwanangu fanya hivi na hivi au kaa hivi hivi itakuwa sawa.
Kwa nini hutaki kutusimulia story?
Next time.
Inaumiza.
Yeah, sana.
Ukikumbuka nini ambacho huwa kinakuja kwenye maisha yako unasema kwamba okay,
Hiyo mambo tuongelee siku nyingine.
tumeomba bwana tuongelee siku nyingine. Inaonekana ni maumivu sana. Na mimi sitaki kumuona mrembo huyu akiwa anatoa chozi mbele yangu.
Mm.
Okay, sawa.
Mm.
Ukatoka unasema watu wengi wanasema frame ni gharama sana Dodoma.
Mm.
Sawa na nyumba pia ni gharama sana Dodoma.
Mm.
Ulitoka sehemu moja ukahamia Nyerere Square pale.
Mm.
Umeona?
Mm.
Na pia baadhi ya wadada wanasema mbona wadada wana majina makubwa mitandaoni, wanajizawadia gari za gharama, lakini mbona bado biashara zao tunaziona ndogo kimuonekano?
Mm. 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 Yeah.
Wanapata wapi pesa za ziada?
Mimi nachoamini katika biashara, sio kwamba ukiwa na frame kubwa au mtaji mkubwa basi utafanya biashara nzuri. Kwa mfano mimi nilianza hivyo online, lakini nilikuwa napata wateja wengi. Frame ina kama inasababisha yani mtu mteja hakuamini, sawa. Kwa hiyo unaweza tu ukawa na frame ndogo, una mteja wako au vitu vingine unaweka store, una wateja wengi, mzunguko unakuwa mzuri. Lakini unakuta una mtu ana frame kubwa, biashara kubwa, hana wateja. Unakuta kwa siku biashara yake haiendi vizuri. Na mwenye frame ndogo biashara yake inaenda vizuri.
Kwa hiyo unategemea zaidi online.
Kote kote kwa saizi.
Yeah.
Wapita njia na online. Yeah.
Yeah.
Mm.
Na siku moja nilipita na mtu tuko kwenye gari hivi akasema, huyu anauza vitu gharama sana.
Mm.
Zile bei sijui alikutana na nini, lakini seti ya bei ni ya kwako kutokana na brand yako ama ni kitu ambacho kipo sokoni kwa muda huo?
Mm. Mm. Hapana, mimi naona bei zangu ni za kawaida tu. Tena sana sana bei ambazo nauzia mimi kama za watu wa Dar. Mpaka kuna watu wengine wanashangaa, kwa nini unauza bei hivyo ndogo? Ukienda labda tofauti na duka lingine unakuta nzuri, na vitu vingi, lakini vitu bei expensive.
Yeah.
Yeah.
Neno lako kwa wadada ambao wamekuwa wakiamini kwamba bana amkamate brother pale, ampatie labda milioni, akanunue iPhone, aanze kujishuti TikTok, Instagram, alingelinge, apate sponsors, maisha yaendelee.
Mm. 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 Unajua katika maisha kila mtu ana njia zake za kufanikiwa. Naweza nikamshauri labda awe tu na nidhamu ya pesa. Kama kuna mtu unakuta mwingine hana bahati ya kupata mtu wa kumpa pesa. Sawa, inabidi ujitegemee mwenyewe.
Kumbe ni bahati ye.
Nazo ni bahati. Unajua unaweza kukutana na mtu lakini ana bahati ya wanaume labda au mwanaume ambaye anampa pesa nyingi. Kwa hiyo awe na nidhamu ya pesa, atumie pesa vizuri, awekeze kwenye vitu ambavyo vitamsaidia mbeleni. Kwa sababu wanaume huwa mnapotea. Mnapotea.
Wewe bahati unayo ya mwanaume ambaye anakupatia pesa?
Huenda saizi sina, ikaja mbele.
Ila saizi ni wewe hela zako na jasho lako.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo tu, namshukuru Mungu sana.
Naambia wewe ni moja kati ya wanaita vinini?
Nini?
Wanaochezesha fedha vikoba, si ni vinyumbe maarufu sana hapa Dodoma.
Vijumbe. Ya, kama nilivyosema, nilianza biashara online na nilikuwa kama kijumbe nachezesha ile michezo. Kwa hiyo ile michezo imenisaidia kujuana na watu wengi sana, tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti. Yeah.
Kwa unachezesha mpaka mikoani.
Mikoa yote.
Kwa una magrupu mangapi?
Na magrupu zaidi ya 20.
Ya fedha tu hiyo.
Ni ya vitu. Mimi ya bidhaa ambazo nauza.
Ni okay, kijumbe wa bidhaa. Okay.
Unakuta mtu labda anatamani labda furniture, labda kabati, hana hiyo 500,000 ya pamoja. Kwa hiyo unakuta anatoa anawekeza labda 20,000 20,000 kwa kila Jumamosi, labda nimetenga grupu moja labda lina watu 15. Then akipata hela ikikamilika namchukulia mzigo wake hivyo.